Mahututi. Akamfuata Yesu akamwambia Yesu, twende bwana, mwanangu mgonjwa mno. Yesu akaenda naye. Kufika pale, waombolezaji walikuwa wameshaanza kuomboleza, mtoto amekufa. Yesu akamwambia mtoto huyu hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Hapo akamchukua Petro na Yakobo na Yohana na wazazi wa yule mtoto, akaingia nao ndani, akamshika mtoto mkono, mtoto akaamka. Ni mafuta. Amina, haleluya. Yule mtoto akainuka. Mstari wa 27 mpaka wa 30, sura hiyo ya 9. Yesu alikuwa anapita akakutana na vipofu, wakasema Bwana, tusaidie kuona. Yesu akawauliza, mnaamini naweza kufanya hili? Wakasema naam Bwana, tunaamini, tunaamini. Akasema kwa kadri ya imani yenu pokeeni. Vipofu wakaona wakati huo huo. Nini? Mafuta. Amina, haleluya, amina. Alikuwa anadhihirisha yeye ni Masihi. Tuko pamoja? Kwenye kitabu cha Mathayo hiyo hiyo sura 12 mstari wa 22 mpaka 28, Yesu akakutana na mtu mwenye pepo, bubu na kipofu. Yule jamaa hawezi kuongea, asikii na aoni. Hali ilikuwa ni mbaya kupita kiasi, lakini Yesu alipomwona akamkemea pepo bubu na kipofu, akaona na akaanza kuongea. Mpaka Mafarisayo akasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Yesu akasema no, mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu na ufalme wa Mungu umekwisha kuwafikiria. Amina. Akatangaza ufalme wa Mungu mahali pale, kwamba ufalme wa Mungu ambao Yesu ndio mfalme, siku zote kazi yake ni kuushinda ufalme wa uovu ambao shetani ndio mfalme kwa mafuta. Amina, haleluya, tuko pamoja. Amina. Kwenye Marko sura ya kwanza, hii nitasoma kidogo, kuna vitu napenda kujua. Marko sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 27. Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye mamlaka, wala si kama waandishi. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Amina. Ilikuwa baada tu Yesu kupakwa mafuta, akaingia kwenye sinagogi, akakutana na mtu mwenye pepo. Amina. Akakutana na mtu mwenye pepo. Yule mtu akamwona tu Yesu, yule mafuta akamtisha pepo, akapiga, tuna nini na wewe? Je, umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Yesu akamwambia, toka nje. Pepo akamtoka. Watu wakashangaa, ni nini hii? Ni elimu mpya? Of course yes. Kabla ya Yesu hakuna mtu yote aliyewahi kutoa pepo. Ni mafuta ya Yesu tu yanayoweza kutoa pepo. Musa akutoa pepo, Daudi akutoa pepo, Elia akutoa pepo, Elisha akutoa pepo. Amina. Ni yale mafuta makubwa ya Yesu yakafukuza pepo. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Huyu ndio mpakwa mafuta wa Bwana. Ukisoma kwenye Luka sura 13 mstari wa 17 mpaka 19, Biblia inaeleza Yesu alikuwa kwenye sinagogi akamwona mama mmoja amepindana, hawezi hata kujinyoosha, amepindwa na mapepo. Yesu akamwambia yule mama, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mkono juu yake, mama akainuka hapo hapo akarudi kama zamani. Amina.
Mkuu wa sinagogi akapiga kelele, "Oh, njoni mponywe siku ya Sabato, sio leo." Yesu akasema, wanafiki nyinyi, je, hamfungui punda wenu na ng'ombe wenu siku ya Sabato? Je, huyu mama aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga kwa miaka 18 haikupasa afunguliwe leo kifunguo chake cha siku ya Sabato? Mafuta ya Yesu ni kuwafungua watu kwenye vifungo. Kuna vifungo vinaanguka siku ya leo. Kuna vifungo vinaanguka siku ya leo. Haleluya! Kuna vifungo vinaanguka siku ya leo. Yesu ana upako wa kuvunja vifungo vya shetani. Amina. Ndio maana Matendo 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku na kutenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu ako pamoja naye. Mafuta ya Yesu yalikuwa yanawatoa watu kwenye uonevu wa Ibilisi. Hata leo hutaonewa kwa jina la Yesu. Kila aina ya uonevu wa Ibilisi unaondoka kwa jina la Yesu. Hauwezi kuonewa mbele ya upako wa Yesu. Haleluya! Kila uonevu unakuachia leo. Kila uonevu unakuachia leo. Haleluya! Kila vifungo vinaachia watu. Huo ndio upako wa Yesu. Amina. Mpako wa mafuta. Haleluya. Anointed one. Haleluya. Amina. Haleluya. Upako unamleta Mungu katika maisha ya watu. Upako unamleta Mungu kwenye maisha ya watu, au inaitwa uwepo. Upako unaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Uwepo wa Mungu unakuwa sehemu yote ya maisha ya mtu, kwenye kazi, kwenye biashara. Na kazi ya uwepo wa Mungu ni kuleta ushindi kwenye kila eneo katika maisha yako. Amina. Kwa upako Yesu alishinda vita vyote. Utashinda kwa jina la Yesu. Yesu alishinda vita vyote. Vita ya kwanza, kwa upako Yesu alishinda dhambi. Yesu aliishinda dhambi na kuihukumu. Yesu aliishinda dhambi na kuihukumu. Amina. Petro wa kwanza 2:22, yeye hakutenda dhambi.